Imezoeleka vita dhidi ya biashara haramu ya mihadarati hapa Afrika Mashariki kuhusisha vidagaa pekee, huku samaki wakubwa ama mapapa na watu mashuhuri wakiachwa. Kwa sasa hali hii ni tofauti kidogo hapa nchini Tanzania. Watu mashuhuri na vigogo wamekuwa wakituhumiwa kutumia mihadarati na wengine kujihusisha na biashara hii haramu. Ndani ya sakata hili yupo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani CHADEMA Freeman Mbowe, mwenyekiti wa klabu maarufu hapa nchini ya Yanga Yusuf Manji, mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Askofu Josephat Gwajima na mbunge wa zamani wa Kinondoni Idd Azzan, ambao walitakiwa kuandikisha taarifa katika kituo cha kati cha polisi. Wa kwanza kuwasili hii leo alikuwa mbunge wa zamani wa Kinondoni Idd Azzan. Wakati huo huo, mchungaji Gwajima na mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji wakisalia rumande kwa mahojiano tangu jana mara baada ya kufika kwenye kituo hicho cha polisi. Mashabiki wa Yanga nao walijitokeza kubaini mbivu na mbichi za kiongozi wao, na walivyozidi kuongezeka ilimlazimu kamanda wa polisi Simon Sirro kuwasihi waondoke kwa sababu za kiusalama.
Ningependa kuona mtu anapoteza muda mwingi akiwa kituo cha polisi. Wanaweza kuja wengine wasiokuwa na nia njema wakafanya matatizo kwenye vituo vya polisi.
Na hadi wakati runinga Citizen ikiondoka katika eneo la tukio, hakukuwa na ishara yoyote ya kuwasili kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe katika kituo hicho cha polisi kwa mahojiano. Samuel Mwalongo, Nipashe Weekendi, Dar es Salaam, Tanzania.